But recently, in a vision, I saw the emerging of terrorist attacks over different sections or over different countries across, especially the continent of Africa.
Hivi karibuni katika maono niliona kuna uvamizi wa kigaidi katika nchi tofauti tofauti za bara la Afrika. Jana nilisema baadhi ya nchi hizo ambazo zinapangwa kufanyika mashambulio ya kigaidi ikiwa ni pamoja na Ghana na Afrika Kusini.
Yesterday, I gave a highlight of one of the places that I saw
Lakini leo nataka kuielezea nchi nyingine ambayo nimeiona linapangwa shambulio la kigaidi na adui.
the enemy trying to project terrorist attacks.
Katika maono yangu nimeiona nchi ya Tanzania.
And I also want to share another country, to share with you another country that I have seen the enemy trying to use attacks.
Nimeona kuna uvamizi wa kigaidi Tanzania, na pia nimeona watu wengi sana wakifa kwa sababu ya shambulio hilo.
So in my vision, I have also seen the country of Tanzania.
Naomba tuombe ili mpango huo wa adui wa kuifadhaisha nchi hiyo kupitia shambulio la kigaidi lisifanikiwe, kama tulivyoomba kwa Ghana, kama tulivyoomba kwa Afrika Kusini na Afrika yote kwa ujumla.
I have seen terrorist attacks in Tanzania. And I saw scores of people dying because of this.
Tunaomba ili Mungu afichue siri zote za waovu na uovu huo, hata kama unafanywa na vyombo vya ndani vya usalama vya nchi husika.
And I want us to pray that this plan of the enemy to frustrate us through terrorism attacks is not going to prevail. As we pray for Ghana, as we pray for Tanzania, as we pray for Africa in general, I also want you to pray for your country that these terrorism attacks will not be able to prevail. We are praying that as the Lord is exposing the plans of the enemy, that even to our security organs, these things are going to be exposed to them and these things are going to be stopped.
Hilo shambulio la kigaidi ambalo mtumishi huyo wa Mungu ameoneshwa litakuja litokee Tanzania hivi karibuni. Ni serikali iliyopo madarakani kupigana na wananchi, sio magaidi kutoka Somalia wala Boko Haram kutoka Nigeria. Wao ndio magaidi wakipingana na Mungu. Kwani aliyemfunga Lissu ni nani? Aliyesema ameshinda kwa 98% ni nani? Anayeteka watu ni nani? Aliyemteka Polepole ni nani? Aliyeua waandamanaji ni nani? Aliyefukia miili ya waandamanaji ni nani? Aliyesambaza maaskari nchi nzima kuzuia wananchi wasidai haki zao ni nani? Basi tambua kinachozungumzwa hapa, Samia ndiyo gaidi. Kama anavyosema Nabii Musa, mkamateni Samia na Kikwete ili nchi iwe na amani. Hao ndio magaidi wenyewe. Hamtaki. Kama hamtaki kuwakamata, Mungu atainua watu tofauti na nyinyi mnaokataa kuwakamata ili kuwapiga gaidi. Ni nani atakayeinuka kumuondoa Samia kwa nguvu, au nyie mnaomlinda Samia? Nabii amesema mtoeni Samia ili nchi iwe salama. Mnamlinda. Kumlinda Samia hakuzuii vurugu, bali kumuondoa ndiyo usalama wa nchi. Huyo ndiyo gaidi. Nchi hii kwa muda mrefu ujue ya kuwa yako mapenzi ya Mungu hapa. Hao wanasababisha hayo yote kwa sababu wanapingana na mapenzi ya Mungu. Hawako kuwajali watu, wako kutimiza mikataba ya waliowaweka ambao sio wa Mungu. Nabii Musa kwa miaka kadhaa amewashauri, amewaonya, amewakanya juu ya njia wanayoiendea, wamekataa. Wameshindana naye kwa kila njia, wamemtumia watekaji, wamemtumia kila aina ya mbinu za uovu. Wengi mashuhuda katika nchi ya Tanzania, lakini wameshindwa. Hivyo wanalazimisha kuwepo madarakani kwa kutumia nguvu kiasi hicho. Kwa kuwa hawana vibali, ndiyo hayo yote yanaendelea. Nchi hii haitakuwa na amani hata hao waovu wote waondolewe. Mungu awabariki sana. Jueni ya kuwa usalama wa nchi hii ni hawa waovu kuondoka, kuondoshwa kabisa na genge lao, maana imekuwa ni nchi ya watu wachache kwa maslahi yao na vizazi vyao. Watu wa Mungu ambao Mungu amewapa nchi hii kama zawadi wanaishi kwa kuteseka. Mungu ameirudi nchi yake, hata waovu waondoke. Mungu awabariki sana. Amen.